Rubaba TV.
Kama ilivyo kawaida, Rubaba TV na Tanzania na Kilimo, lengo letu ni kuhakikisha kila mfugaji au mkulima anaweza kufanya kilimo chenye tija au ufugaji wenye tija na kunufaika na kitu ambacho anakifanya. Leo hii tupo Fela jijini Mwanza, na lengo la kufika huku ni kumtembelea mfugaji huyu wa nguruwe ambaye yeye ni mfugaji mpya na ndio mfugaji anayeanza. Mara ya mwisho tulikuja kwa mfugaji huyu kutokana na changamoto ya nguruwe wake ambaye alishindwa, alipata changamoto ya kuzaa na kwa bahati mbaya alikufa, na hii ni kutokana na kwamba alikosa zile huduma muhimu mwanzoni. Na ndio maana tunakushauri kila siku, wewe kama mtu anataka kufanya kilimo au ufugaji wenye tija, ni lazima uwasiliane na wataalamu au uwe na mtaalamu ambaye anaweza akakusaidia. Sasa huyu mfugaji kutokana na hiyo hasara aliyoipata, kwa sababu nguruwe alikuwa ni mzuri, nguruwe alikuwa ni bora, lakini aliweza kufa. Hakutaka tena hiyo hasara iweze kujirudia. Na hapa mfugaji huyu ametuita mapema ili tuweze kumpatia ushauri, elimu na maarifa ambayo yatamsaidia yeye kuweza kwa awamu hii nguruwe wake aweze kuzaa bila changamoto yoyote. Na ndio maana sisi Rubaba TV na Tanzania na Kilimo tuko kwa mfugaji huyu ili kuweza kumpatia hicho kitu ambacho anakihitaji. Sasa nikaona ni vyema pia nikupatie elimu. Kama tunachokifanya hapa, huyu nguruwe ana siku chache mpaka anapoelekea kuzaa. Sasa tumekuja kumpa huduma na nikaona ni vyema sasa niweze kukupatia maarifa haya, hata pengine labda mfugaji ambaye uko maeneo tofauti tofauti na pengine labda upo katika hali kama hii, inaweza ikukusaidia wewe kuepusha matatizo ambayo yanaweza yakawa yanaepukika. Cha msingi tu nakushauri, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe channel hii kwa ajili ya kuweza kupata elimu na maarifa mbalimbali, lakini pia mjulishe mwenzako pia aweze kupata elimu na mafunzo mbalimbali, lakini pia tutafute katika mawasiliano yetu hapo kwa ajili ya usaidizi, ushauri, mafunzo na mambo kadha wa kadha yatakao kuwezesha wewe kuweza kufanya kilimo na ufugaji wenye tija. Sasa ni maandalizi gani muhimu ambayo unatakiwa wewe mfugaji umuandalie nguruwe wako ambaye anakaribia kuzaa? Kwanza tunafahamu nguruwe anachukua mimba miezi 3, wiki 3 na siku 3. Kwa hiyo wewe mfugaji ni vyema kuweka records mapema ili kuweza kufahamu ni lini ameweza kupata mimba, na hii itakupa urahisi kuweza kukadiria ni lini huyu nguruwe ataweza kuzaa. Na hii itakusaidia sasa kuweza kutoa huduma stahiki kwa wakati, sababu tayari unafahamu tarehe au muda ambao nguruwe wako anaweza kuzaa. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya pale unapokuwa unafanya maandalizi, kwanza ni kuweka makazi salama na stahimilivu kwa ajili ya huyu nguruwe. Sababu gani? Nguruwe ambaye ana mimba ni lazima apate mazingira ambayo ni mazuri, ni rafiki kwa ajili ya kuweza kumwezesha yeye kuweza kulea mimba yake vizuri, lakini pia kuweza kuondoa stress zote ambazo zinaweza zikatokana na mazingira hata pale anapokuwa anaenda kuzaa. Lakini maandalizi hayo yaendane pamoja na kiota cha kuzalia, kwa maana kwamba kiota hicho kinaweza kikaandaliwa vizuri kwa ajili ya kuwawezesha huyu nguruwe na watoto wake kuwa salama. Sasa katika kiota humo kinatakiwa kiwe kina hali ya ukavu muda wote, lakini pia kinaweza kikawekewa matandazo kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Matandazo haya yanaweza yakawa ni majani makavu au yanaweza ikawa ni maranda kulingana na upatikanaji, bila kusahau chanzo cha joto, kwa sababu nguruwe mdogo anahitaji sana joto kwa kiasi kikubwa. Kuna namna nyingi sana ambayo unaweza ukatengeneza joto katika kiota hicho. Au unaweza ukatumia bulb maalum ambazo zinatengeneza joto kwa ajili ya watoto, lakini pia unaweza ukatumia majiko au minzi yote ambayo unahisi inaweza ikawa ni rahisi wewe kuweza kuwezesha hiyo. Lakini pia kunaweza kuwa kuna kizuizi ambacho kinazuia moja kwa moja mama kuweza kuingia kwenye hilo banda, I mean kwenye hicho kiota direct, kwa sababu saa nyingine huwa inatokea matatizo kama hayo. Mama anaingia mle na unakuta analalia watoto. Kwa hiyo lazima uweke kizuizi fulani ambacho hakitamzuia moja kwa moja mama kuona watoto wake au kuinteract na watoto wake, lakini kitaweka kama mpaka ambao unaweza ukasaidia sana. Lakini kitu kingine ni swala la chakula na maji safi. Kwa maana gani? Nguruwe ambaye anakaribia kuzaa anahitaji chakula chenye virutubisho vya kutosha, na ili kuhakikisha afya yake pamoja na watoto wake, hasa vyakula vyenye protini za kutosha.
Tosha, vitamin na madini, kwa sababu sio yeye peke yake tu, hata watoto wanahitaji hivyo vitu kwa ajili ya ukuaji. Lakini pia hakikisha nguruwe mama muda wote kuna maji safi katika banda lake, kwa sababu maji ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana. Sasa hapa ndipo ambapo umuhimu wa kampuni ya Koudijs unapokuja. Koudijs ni kampuni ya kimataifa iliyobobea na iliyojikita katika uzalishaji wa vyakula vya mifugo mbalimbali. Na hapa tunazungumzia mifugo kama vile ng'ombe wa maziwa, tunazungumzia samaki, tunazungumzia kuku aina zote, lakini pia tunazungumzia hata nguruwe. Kwa hiyo kama unahitaji matokeo mazuri na unataka kufanya ufugaji wenye tija, hawa Koudijs hawaepukiki. Wako vizuri katika kuhakikisha wanakupatia vyakula lakini pia na nutrients ambazo ni muhimu sana kwa mifugo wako. Sasa uzuri ni kwamba kwa hapa Tanzania sasa hivi wanapatikana, na sio kupatikana tu, wanapatikana karibia maeneo yote Tanzania. Kwa hiyo wasiliana nao au watafute Koudijs kwa ajili ya kuweza kupata vyakula bora kwa ajili ya mifugo yako. Kumalizia tu ni kwamba ufuatiliaji wa karibu ni kitu muhimu sana. Pale nguruwe anapokuwa na mimba, wakati wote ni lazima uwe karibu kuweza kuhakikisha unafanya monitoring au unafuatilia kwa karibu sana ili kuweza kujua hali ya huyo nguruwe wako. Kwa mfano, kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kuweza kuona dalili ambazo zinaweza zikawa zinajitokeza. Nguruwe anapotaka kuzaa kuna baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikaanza kuonyesha. Kwa mfano, kukosa hamu ya kula, kuwa na utulivu, kuwa mkali, kuanza kujitengenezea viota. Hizo zote ni dalili zinaonyesha kwamba huyu nguruwe anakaribia sasa kuanza kuzaa. Sasa kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufuatilia na kuweza kujua afya yake inaendaje, na hii itakusaidia pale unapokuwa kuna changamoto au kunahitaji usaidizi wa haraka kuweza kumpatia kwa wakati. Ni hicho tu ambacho nilitaka nikufundishe na nikuelekeze kwa leo, hasa kwa wewe mfugaji wa nguruwe ambaye labda pengine unataka kuanza. Nadhani jambo hili litaweza kukusaidia sana. Lakini mwisho kabisa nakukumbusha, unaweza ukajiunga na magrupu yetu, unaweza ukajifunza mengi kwa kutafuta katika contact zetu hapo, na sisi tuko tayari kuweza kuhakikisha tunakusaidia na tunakufanya kuwa mfugaji wenye mafanikio. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine, asante.